Samahani Teddy. Vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani? Basi nishakwambia mimi sikutaki. Sikupendi. Yaani ninavyokuchukia. Kwa nini? Wewe hujui kukataliwa? Alafu kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho niko.
Naomba unisaidie kwa hili. Nimejaribu kuonyesha hisia zangu zote, lakini imeshindikana. Nipo tayari kufanya chochote. Nipo lazi kutoa kitu chochote.
Hilo tatizo dogo sana. Kwa hilo niachie mimi. Sawa.
Sawa. Unamaanisha kwamba ukienda kuongea naye atakubali?
Na imani atakubali.
Basi mimi nitashukuru sana.
Haya.
Basi mimi sio mkaaji sana. Mimi naomba niende zangu katika vibarua vyangu.
Haya, karibu tena.
Asante.
Na hilo nitalifanyia kazi.
Ndiyo.
Usijali.
Sawa, ila jambo lolote ambalo utalokutana nalo usisite kuniambia.
Usijali, usijali.
Haya, mimi basi ngoja niende.
Ama kweli mapenzi yana nguvu. Kwani anachezea bahati?
Ina maana Teddy anashindwa kunipatia nafasi. Teddy anashindwa kunipa nafasi kwa sababu ya huyu bwege. Unapata wapi ujasiri wa kusimama na mpenzi wangu? Nakuuliza, unapata wapi ujasiri wa kusimama na mpenzi wangu? Eh? Oya!
Mjomba, ina maana ushaanza kujihusisha na masuala ya kimapenzi? Wako kunifanya mimi nipigwe? Mimi napigwa kwa ajili yako? Ni wakupigwa njiani mjomba.
Samahani mjomba. Yule mtu mimi alinitongoza, nikamkataa. Mimi simtaki yule mtu.
Wewe, nishakwambia sitaki kujihusisha na masuala ya kimapenzi. Pumbavu wewe.
Mapenzi bila sasampa, mapenzi bila ya umate umate hayaendi, ni sawasawa na kulima lami. Sawa? Sasa cha msingi na cha sekondari, mimi nadhani wewe inabidi utafute mganga ili aweze kukusaidia.
Lakini ndugu yangu, we mwenyewe unaelewa kabisa mimi na mambo ya kishirikina tofauti. Sasa unafikiri mimi ni mganga gani ambaye nitakayoenda? Simjui mganga yoyote hapa kijijini kwetu. Simfahamu mganga yoyote hapa kijijini kwetu. Basi yaweza kuwa wewe unafahamiana angalau hata na mganga mmoja. Sawa, sasa nipeleke, nisaidie.
Mulano, hebu kuwa mtu mzima. Wewe hayajakukuta ndo maana waganga huwajui. Lakini mambo yakija kukukuta hapa, utakuwa ukipita barabarani huko ukikuta kibango tu juu kimeandikwa sio mganga wa jadi kutoka wapi, mvuto wa mapenzi, pesa za nini, sio za majini, utakuwa unakusanya namba za waganga. Yaani wewe kwenye simu yako zitajaa namba za waganga. Sasa mimi kitu ambacho nataka nikwambie, mimi mwenzio ushirikina nimeanza kitambo. Mimi nimeanza ushirikina kabla Kasimu hajawa mganga. Sasa cha msingi na cha sekondari, mimi siwezi kukutafunia alafu nikumezee. Sawa? Akili kwenye kipara chako. Mimi nimemaliza.
Kinyamkela dibwe, kinyamkela dibwe, dibwe, kinyamkela dibwe. Karibu, karibu.
Mganga, mi kuna mwanamke nampenda sana, ila yeye hanipendi. Nimeshaonyesha dalili nyingi sana za kuonyesha kuwa nampenda, lakini hakuna majibu yoyote nayoyapata zaidi tu ya kuniumiza moyo wangu. Kwa hiyo mganga, mimi nilikuwa naomba unisaidie, unipatie angalau dawa yule mwanamke aweze kunipenda. Na kuna kitu kingine mimi kinaniuma sana mganga. Mara nyingi sana anapenda kusimama na wanaume. Angali mimi moyoni kwangu nasikia wivu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie angalau dawa yule mwanamke aweze kuwa wa kwangu tu.
Hilo ni tatizo dogo. Na hapa namuona huyo mwanamke. Wewe unampenda sana, ila yeye hakupendi. Inabidi tumvute moyo wake ili akupende. Tunauvuta moyo wake, anakuwa anakuwaza wewe tu, anakupenda wewe tu. Kuna dawa nitakupa, hiyo dawa ni kali sana. Naomba mkono wako. Umeiona hii dawa?
Ndio.
Hii nakupaka mkononi kwenye kiganja chako. Hakikisha ukitoka hapa moja kwa moja mpaka kwa kina huyo mwanamke.
Ndio.
Ukifika unampa mkono.
Sasa
Hakikisha unafika na unampa mkono. Atakupenda, atakung'ang'ania,
sawa mganga.
atakuwa anakuona wewe tu muda wote, anakuwaza.
Nitashukuru sana mganga.
Unaweza ukaenda.
Asante sana.
Nenda. Hakikisha usimpe mtu yoyote mkono mpaka utakapofika kwa kina huyo mwanamke, na umpe mkono huyo umpendaye, atakupenda zaidi. Nenda mwana kwenda, nenda. Kinyamkela dibwe, kinyamkela dibwe, dibwe, kinyamkela dibwe, ai, kinyamkela dibwe, kinyamkela dibwe, dibwe, kinyamkela dibwe. We mama, zungusha, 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 ai, kinyamkela dibwe, kinyamkela dibwe.
Mimi ngapi naongea naye lakini unisikii. Si nimekwambia unga umeisha, kanisaidie hiyo mahindi.
Wewe sikiliza dada, hebu kuwa kwanza na adabu, sawa?
Mimi mtu mzima, nina mitikasi yangu, nina michongo yangu. Yaani mimi nitoke hapa nikasage mahindi. Sasa nimeamini uvivu wa kuzaa ndio unafanya mpaka mimi na wewe tunashindwa kuheshimiana.
Ha!
Mama, zaa utume watoto wako, sawa?
Je, leo hii wakunitukana mimi? Je, kumbuka hapa duniani tumeachwa mimi na wewe tu mdogo wangu. Mimi ndo niliyekulia wewe, nimeachwa na wewe mpaka sasa hivi umekuwa hivyo mbaba, unajiona wewe umekuwa eh? Je, sikiliza. Mahindi hapo ndani, ingia ndani, kachukue mahindi ukanisagia unga. Mimi nataka unga hapa.
Sikiliza. Usinichanganye. Mimi saizi hapa mguu wa kutoka. Mguu wa kutoka mtume kauombea. Naenda kwenye mitikasi mama. Tena utulie.
Wewe Jay, wewe. Jay. Jay. Nakwambia Jay, nakwambiaje wewe? Dunia itakufunza. Bado hujachanganyikiwa. Hey, asiyefunza na mama funza na ulimwengu. Na hii dunia itakufunza. Na hapa kwangu nitakuja tu. Shenzi mkubwa wewe.
Ah, bwana Mulano.
Eh bwana, niambie ndugu.
Vipi kaka?
Safi. Ah, sikia, je, mimi kuna sehemu mimi nawahi. Sijui umenielewa. Kwa baadaye tutaonana.
Jamani, Mulano.
Ah, kwani umekuaje babu?
Mwenzo nimekumisi.
Ah, umenimisi vipi mwanangu?
Na ulivyo handsome hivi.
Ah, ensa. Wewe babu unanichanganya. Sasa sikia, tutaonana baadaye. Ah, niachie bwana.
Unacheka kama Yesu. Nimekumisi mwenzio Mulano.
Hey.